Yako mambo mbalimbali. Kwanza tunaomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa NEMC, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, kwa sababu kwenye mazingira haya ya wingi wa watu ndio tunapata wingi mkubwa wa uharibifu huu unaotokana na mifuko ya plastiki, lakini pia na mitetemo na haya mambo yanatokana na watu kwenye sehemu ambayo yana makazi ya watu wengi. Na kwa Mwanza ni kimsingi ni Nyamagana na Ilemela. Tumegundua kwamba mifuko ya plastiki ilishafanyiwa kazi 2019, mifuko ilitoweka kidogo, alafu sisi tukafanya mabadiliko kidogo kwenye kanuni ambayo ikatafsiriwa vibaya na watu wametumia mwanya huo kurejesha matumizi ya mifuko ya plastiki. Sasa ni haki kabisa kwamba kuna baadhi ya matumizi ya mifuko ya plastiki ni unnecessary, yani hayana sababu. Unafungia mifuko ya plastiki ndimu, vitunguu, nyanya, ni vitu ambavyo vinaweza vikakaa katika utaratibu mwingine. Na kuna maeneo mengine ambayo hata kwenye biashara za wajasiriamali wadogo wadogo wanahitaji vifungashio ambavyo vinawasaidia kufanya biashara yao. Sasa kwanza tuna uwepo wa viwanda bubu vinavyotengeneza mifuko ya plastiki. Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Mwanza itafanya kazi ya pekee kubwa kuhakikisha kwamba tunawakamata na tunawashughulikia sana. Lakini pia tuna uwepo wa viwanda halali ambavyo vinazalisha bidhaa haramu ya hiyo mifuko ya plastiki, nayo tunataka tuwafanyie kazi kwa karibu. Sasa mwisho wa siku kuna vitu viwili ambavyo tumeona hapo. Kwanza, bado kuna maeneo mengine ambayo tunapambana kuwa na bidhaa mbadala kwa hiyo mifuko ambayo inapigwa vita. Moja. Pili, kuna tatizo la elimu kwa umma, kwa sababu it's one thing mifuko kuwepo, it's another thing kuwa na disposal, kuwa na disposal tunasemaje? Uteketezaji, namna ya kuteketeza mifuko hiyo, kwa sababu sio kama mifuko hiyo haiko duniani wala haitoendelea kuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Tunachosema ni kwamba kuna nidhamu ya namna ya kuteketeza ile mifuko, na nidhamu ile ikieleweka kwa Watanzania walio wengi, nadhani tutakuwa hatuna shida kubwa, kwa sababu mifuko hiyo haitoishia kwenye mifereji ambayo baadaye inaingia ziwani, samaki wanakula, viumbe vingine wanakula, alafu yani ni uharibifu mpana sana wa jumla ya hivi mifuko ya plastiki. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba sisi mkoa wa Mwanza kwa hakika kabisa 100% tunaunga mkono NEMC swala la kupambana na mifuko, lakini tunasema bado Watanzania walio wengi wana katika maisha yao wanahitaji kuwa na utaratibu fulani wa vifungasho ambavyo vinawezesha kufanya biashara na kadhalika. Sasa ombi langu ni kwamba wakati tunapambana na hivi na tunaeneza elimu kwa umma, pia tuangalie mfumo mbadala wa namna ambavyo hawa wafanyabiashara wadogo wanauza ashikirimu kwa watoto wa shule, kama hivyo tunavyosema waliofungasha unga wa njegere, sorry, unga wa karanga sijui na viungo vingine vilivyosagwa sagwa hivi na nini, unaviweka kwa utaratibu gani ili mfanyabiashara yule mdogo aweze kuvifanyia biashara. Lakini pia na kwamba vifungasho hivyo visiongeze bei ya bidhaa vikamfanya Mtanzania wa kawaida ashindwe kuvinunua. Kwa hiyo yako mambo hayo bado tunaomba NEMC na nyinyi nendeni mkaangalie, lakini kwa upande wenu tunasema pale ambapo tumebaini kwamba kuna viwanda bubu, matumizi yasiyokuwa ya lazima ya mifuko ya plastiki na kadhalika na nini, tunaomba tuendelee kushirikiana ili tuyaondoe mitaani. Lakini pamoja na yote hayo, naomba tena bado elimu ya kuteketeza bidhaa hizi. Mtu unapobeba unapeleka nyumbani, badala ya kuitupa kwenye shimo au unaiweka kwenye utaratibu ambao inaweza ikafanyiwa recycling. Sasa hiyo tukiwa na tamaduni hiyo ya recycling itatusaidia sana kwamba mtu anakusanya sehemu Kama unavyokusanya chupa za maji na nini, basi ukusanye mifuko yako ya plastiki iwe ionekane kuna sehemu ya kukusanya mifuko haya na kuitupa. Hiyo itakuwa imesaidia kuondoa mifuko hii kuchafua mazingira. Jambo la pili tulilozungumza ni swala la udhibiti wa mitetemo na kelele chafuzi, kelele sumbufu kwa maana noise pollution, na namna ambavyo wako wadau mbalimbali ambao wanahusika na ziko sheria, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba sheria hizi hazizingatiwi. Sasa tumeona kwenye majumba ya starehe haya, madansi, baa, hao ni wahalifu namba moja. Na pamoja na kwamba wana leseni, kuna matumizi mabaya ya hizo leseni. Lakini matumizi hayo pia yanachangiwa na sisi wenyewe, kwa maana ya kwamba kuna maeneo mengine ambayo mtu anapewa leseni 1, 2, 3, 4 ambazo zikisimamiwa kwa ukamilifu wake zitadhibiti swala la upigaji wa kelele kwa wananchi. Sasa tumegundua kwamba leseni hizi zinatolewa na taasisi tofauti, lakini taasisi zenyewe hazifanyi kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tumelipokea hili kutoka NEMC, na basi kwenye mapendekezo yenu tumepokea kwamba wakuu wa wilaya na kamati zao husika wawe na utaratibu wa ufuatiliaji wa karibu zaidi. Wakurugenzi kwenye halmashauri zenu muwe na upembuzi wa karibu zaidi kwa hizo leseni mnazotoa na ufuatiliaji wa kujua kama leseni hizo zinazingatiwa na masharti yake. Kuna swala la hawa wengine ambao wako nje sasa, BASATA, COSOTA, nani. Mtu unakwenda unakuta mtu anapiga kelele ya muziki anasema na leseni ya BASATA au COSOTA. Mimi nadhani hayo ni maelezo ambayo hayatoshi, kwa sababu hata BASATA na COSOTA wenyewe hawatoi leseni ili zihalalishe usumbufu na kelele kwa wananchi ambao wanashindwa kulala na wanashindwa kulaza na watoto wao. Kwa hiyo kwenye maamuzi ya mkoa, moja, tumekubaliana kwamba baa zote na nyumba za starehe zote vibali vitapitiwa upya, na pale ambapo pana malalamiko ya kelele vyombo husika vya ulinzi na usalama vitashirikiana na NEMC ili kwenda kufuatilia na kujua kama hizi leseni kweli ni halali na kama wana ufahamu wa hiyo vipimo vya decibels na nini ambazo ndio vinawekwa pale ili kuhakikisha kwamba hatupitilizi. La pili, kwenye majumba ya ibada, pale ambapo nyumba za ibada zinalalamikiwa, tunaenda kufanya kazi na kamati za amani na kamati za taasisi za viongozi wa dini ili watusaidie. Lakini kwa kuwa sheria zipo, tunaomba sana hawa ambao wamo kwenye nyumba za ibada wazingatie kwamba sheria zipo. Naamini Mungu wote, lakini huwezi kukaa usiku kucha unapiga nyimbo hazina kipimo cha spika, hazina kipimo cha nini, au kama tulivyosema adhana ni saa 11:15, wewe tangu saa 9:30 unaamsha watu kusali. How? Yeah. Hata huko ukienda huko nchi za wengine, hata ukienda Maka kwenyewe unakuta kuna adhana mbili, moja ya fajiri na moja ambayo inakuja kabla ya fajiri, kabla nusu saa au saa moja kabla ya fajiri inapigwa nyingine. Kwa hiyo yako hayo mambo. Nadhani jambo lingine kubwa ambalo tumekubaliana ni kwamba tukimaliza zoezi hili la kupitia na kuangalia mambo yote, tutafanya mapendekezo kwa wahusika ili kuona kama kuna umuhimu wa kufanya mapitio ya sheria na kanuni zinazosimamia mambo haya. Moja ni hizi kanuni zinazosimamia adhabu, viwango vya adhabu. Jamani, inawezekana labda watu hawajali kwenye haswa, especially hawa watu wenye mabaa na nyumba ya starehe hawajali, kwa sababu wakienda basi walete hiyo fine, nalipa, biashara inaendelea. Sasa lazima tufike sehemu tuangalie, je, hii sheria iko sawa? Inawezekana kwamba pale imeandikwa ukipigwa faini mara ya kwanza, pili, ya tatu, nafunga biashara yako.
Lakini na hiyo ni starehe gani ambayo unastarehe wewe peke yako unatengeneza hela, majirani zako wote wanaumia? Hapana, mimi nadhani it's not right. Tungependa Mwanza iwe ni mfano wa sehemu ambayo watu wanafanya biashara zao, wanafanya starehe zao, lakini bado vigezo vya sheria vinabaki pale pale bila kukiukwa.